Za wakati huu mtazamaji wa Dartaarifa TV. Karibu katika simulizi inayoitwa Ndoto Yangu. Mtunzi ni mimi Victoria Mndeme, na hii ni sehemu ya kwanza. Ni katika jiji la Dar es Salaam. Ni mida ya asubuhi. Mionzi ya jua ni mikali ikichoma kwa hasira katika vichwa vya watu ambao muda huo walikuwa katika mihangaiko yao ya kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya familia zao. Wengine wana matumaini na kule waendako, huku wengine wakiwa hawajui siku itakuwaje. Pembezoni mwa barabara anaonekana akiwa ameketi binti, akiwa ameshika tama na akiwa katika simanzi zito sana. Binti huyu anaitwa Viki. Ni binti kutokea katika familia ya kimaskini sana, ambaye kila kukicha kwake imekuwa ni afadhali ya jana, kwani kila anachojaribu kukifanya hakiendi. Akiwa hapo pembezoni mwa barabara, anawaona wasichana wenye umri kama wake wakiwa wamevaa vizuri na wakiwa wanaenda shule. Na ndipo aliinama chini na machozi yakimtoka katika uso wake, akijisemea moyoni, mimi Viki ningetakiwa niwe shule. Sasa wenzangu wanasoma, lakini mimi muda huu nipo barabarani natafuta vibarua. Nini hatima yangu? Baba alinikataa tangu nikiwa mdogo, na mama yangu ndiye yule hana mbele wala nyuma. Nitafanya nini mimi? Ni vipi naweza kufikia kwenye ndoto zangu? Aliendelea kutafakari hayo, na ghafla alisikia mtu akimtikisa bega. Aligeuka na kukutana na msichana mrembo sana, akamwambia mambo. Binti yule alimtazama kwa bashasha na kisha Viki akamjibu poa. Binti yule akamwambia unaitwa nani? Naye bila kusita akamwambia naitwa Viki. Oh, Viki ni jina zuri mno, mbona upo hapa muda huu? Viki akamjibu na kumweleza kwamba nipo hapa kwa sababu natafuta kibarua chochote nifanye ili niweze kujikimu kimaisha. Yule binti akasikitika, kisha akamwambia, mbona wewe ni mdogo sana na umri wako bado unastahili uwe shule. Viki akamjibu kwa huzuni na kusema, ni maisha magumu, mama yangu ameshindwa kunisomesha kutokana na kukosa kipato. Oh, pole sana. Binti yule alimkumbatia Viki akamwambia, basi usilie, mimi nitakusaidia, maana nimekuona wewe ni binti mzuri sana. Viki akamwambia, basi sawa, asante. Binti yule akamwambia Viki, mimi niite Sister Lily, sawa eh? Viki akamjibu na kumwambia sawa dada, kwa sauti ya unyonge. Binti yule hakuacha kutabasamu. Alikuwa ni mrembo sana na kila alipotabasamu meno yake meupe yalitokeza na mwanya wake, hivyo kuufanya uzuri wake maridhawa uzidi kuonekana. Alikuwa ni mrefu mwembamba na mwenye umbo namba 8. Kwa kweli Mungu anaumba na kuyakatakata maumbo. Binti yule aliamua kumchukua Viki mpaka alipokuwa akiishi, ambapo aliishi kwenye nyumba nzuri sana. Viki alipofika alishangaa sana, akasita hadi kuingia. Binti huyu akamwambia Viki, usiogope, ingia ndani mdogo wangu, uone ninapoishi, ili hata siku nyingine uje kunisalimia. Viki kwa uoga na kwa kusitasita aliingia, na dada yule alimkarimu sana na kumpa chakula na kumwambia ajisikie huru na awe muwazi kwake, hata akiwa na changamoto amwambie. Je, dada huyu ni nani? Ni mwema kweli au ni malaika ambaye Mungu amemleta kumsaidia Viki kutokana na changamoto nyingi anazopitia? Fuatilia sehemu inayofuata.